Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tunapigia jicho jinsi Afrika inavyoweza kujitosa katika masoko changa ya kuuza hewa ukaa kwa kusudi la kukuza uchumi. Baadaye, hatimaye Mozambique yasafirisha gesi kwa mara ya kwanza hadi bara Ulaya. Kisha asasi za kijamii za kutetea haki za kibinadamu zalia kutupwa nje ya mkataba wa soko huru la Afrika AfCFTA. Na moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Naam, so dakta, popote ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwa toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Na mkutano wa mazingira wa COP27 unaingia katika wiki yake ya mwisho Jumatatu wiki hii. Miongoni mwa matangazo makubwa yaliyotolewa hadi sasa ni kuundwa kwa pamoja ama mpango mpya wa masoko yatakayojumuisha wanunuzi wakuu wa kimataifa wa hewa ukaa Afrika, mpango unaolenga kusaidia uuzaji wa hewa ukaa inayozalishwa barani. Kwa sasa soko la hewa ukaa barani Afrika kwa kiasi kikubwa ni changa. Mkataba wa mfumo Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi unasema mpango huo mpya utazalisha hewa ukaa bilioni 1.5 ifikapo mwaka 2050. Thamani ya hewa ukaa inatarajiwa kufikia dola bilioni 6 kufikia mwaka 2030 na kuunda zaidi ya ajira milioni 100 katika kipindi cha miaka 30 ijayo. Hatua ya kuunda biashara kutokana na rasilimali za kijani Afrika kupitia masoko ya kuuza hewa ukaa kwa hiari kunatoa fursa kwa nchi kufadhili mageuzi ya kiuchumi ambayo yanahitajika ili kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa na kupunguza ongezeko la joto duniani hadi nyuzi joto 1.5. Je, uzalishaji na uuzaji wa hewa ukaa sawa na uendeshwaji kwa namna unaendeshwa kumradhi kwa namna gani barani Afrika, na Afrika inaweza kujitosa kivipi katika soko hili? Hii hapa taswira ya waziri wa mazingira wa tabia nchi wa Gabon, nchi ambayo inatarajia kuuza zaidi ya tani milioni 100 za hewa ukaa.
The carbon market needs to get
Soko la kaboni linahitaji kufikia mahali ambapo ni tani bilioni 10, 20, 30 au 40 za hewa ukaa.
10, 20, billion tons of CO2. In fact, carbon market currently is only
Ukweli ni kwamba soko la kaboni kwa sasa ni tani milioni 200 tu.
means that the current market is absolutely fight against.
Hii inamaanisha kuwa soko la sasa halifaidi sana katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
So we're thinking about how we can use these Gabon carbon
Na kwa hivyo tunafikiria jinsi tunavyoweza kutumia mikopo hii ya kaboni ya Gabon kuongeza ukubwa wa soko hilo, kufanya soko kuwa kitu ambacho kitakuwa na umuhimu katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
size of this market to make the market something that fight against. With
Kwa sasa tunashauriana na washirika tofauti wa sekta ya kibinafsi.
Stock Exchange,
Tumezungumza na soko la hisa la New York, tumezungumza na Benki ya Dunia, tumezungumza na shirika la IMF.
the IMF, the buyers
Mmoja wa wanunuzi ambaye tunazungumza naye anatoa dola 30 kwa tani moja.
now
Sasa ukifanya hesabu hiyo ya dola 30 ukizidisha kwa milioni 187, basi hiyo itakuwa idadi kubwa sana, zaidi ya dola bilioni 5.
and that $5 billion. I do personally believe that Gabon deserves level.
Kibinafsi, ninaamini kuwa Gabon inastahili kiwango hicho cha ufadhili. Nadhani kiuhalisia tutakuwa tunatarajia kupata dola bilioni 1 hadi 2 kutoka kwa mauzo haya.
Realistically, we would be looking to raise $1 to $2 billion from this sale.
Naam, kusasa tupite macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu ameitisha kikao cha dharura cha baraza la mawaziri Jumatatu wiki hii mjini Dodoma kujadili ajali ya ndege ya Precision Air iliyoua watu 19 baada ya kuzama maji katika ziwa Victoria mkoani Kagera juma lililopita. Aidha, tayari washauri wa kiufundi kutoka kampuni iliyotengeneza ndege hiyo wapo nchini Tanzania kubaini kilichosababisha ajali hiyo. Alafu rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta yupo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanikisha mazungumzo ya amani katika jitihada za kuleta utulivu mashariki mwa DRC Congo, sehemu ambayo imekuwa kitovu cha ukosefu wa usalama kutokana na hema ya waasi wa M23. Aidha, mashambulizi baina ya DRC na waasi wa M23 yamekuwa yakiendelea kwa muda sasa, hatua ambayo imefanya wengi wa wakazi katika sehemu hiyo kuyahama makazi yao. Alafu hatimaye Msumbiji imeanza rasmi kusafirisha gesi asilia inayozalishwa katika eneo la kaskazini mwa nchi Hiyo ni shehena ya kwanza kabisa ya gesi chini ya mkataba wa muda mrefu wa ununuzi na uuzaji na kampuni kubwa ya Uingereza ya BP. Usafirishaji huo wa gesi unajiri wakati ambapo Ulaya inajaribu kujiondoa kutoka kwa utegemezi wa Urusi na kutafuta vyanzo mbadala vya gesi. Naam, hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde asasi za kijamii za kutetea haki za kibinadamu zalia kutupwa nje ya mkataba wa soko huru la Afrika AfCFTA. Naam, tusonge mbele. Hatua zinaendelea kupigwa katika kutekelezwa katika mpango wa soko huru la Afrika maarufu kama AfCFTA. Mpango huu unalenga kuunda soko moja huru barani kote lenye watu bilioni 1.2 na ambalo lina thamani ya dola trilioni 3. Hatua kubwa ilifikiwa awali mwaka huu pale ambapo mawaziri wa biashara kutoka nchi za Afrika walipoafikiana kuhusu kanuni za kupunguza kodi kwa karibia 80% ya bidhaa kutoka nchi tofauti. Na huku makubaliano zaidi yakitarajiwa kuafikiwa ama kufanyika katika miezi na miaka ijayo, baadhi ya makundi yamekuwa yakitaka sauti zao zitiliwe maanani. Mojawapo ya makundi hayo ni mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ambayo yanadai kutozingatiwa katika mazungumzo ya mpango wa AfCFTA. Mashirika hayo yanaonya kuwa usafiri huru wa watu, bidhaa na huduma utakuwepo hatarini iwapo hayatashirikishwa katika mazungumzo muhimu. Na mawali mwenzangu Peter Mwangangi amezungumza na David Barisa ambaye ni afisa mwandamizi wa mipango katika muungano wa mashirika kutetea haki za kibinadamu barani Afrika. Alianza kwa kumuuliza haki za kibinadamu zina nafasi gani katika mkataba wa soko huru. Tumsikize.
Katika huo mkataba kweli kabisa ni kwamba haki za kibinadamu hazijaangaziwa kulingana na sisi tumeona kwamba ni kama zimewekwa, hazijapewa kipaumbele. Kwa hivyo kuna tatizo pale, na ndio maana tukasema lazima tuweze kujadiliana na wahusika, serikali zikiwemo na wale wenzetu katika ile tafiti, ili waweze kuliangazia swala la haki za kibinadamu kikamilifu, kwa maana hakuna masuala ya biashara yanayoweza kuendelezwa bila sisi kuzungumzia masuala ya haki za kibinadamu.
Na iwapo haki za kibinadamu zitahusishwa, kutakuwa na tofauti gani?
Kutakuwa na tofauti kubwa kwa sababu ikiwemo pale kwa mfano haki za kiuchumi. Ikiwa haki hizi zitazingatiwa, basi watu wataweza kujipatia mapato kisawasawa na wengineo hawataweza kudhulumika, kwa sababu kuna pia kuna tashwishwi kwamba watu wengine wanaweza kudhulumika kadri mpangilio huu unavyoendelea kutekelezwa, na kukawa basi kuna tatizo la kwamba watu hawataweza kupata haki zao kikamilifu kama vile ambavyo inatarajiwa. Kwa hivyo ni lazima kwamba haki zizingatiwe ili kila mmoja aweze kupata haki zake, na tumezungumzia pale haki za kiuchumi, kuna haki pia za watu kuweza kutoka nchi nyingine kuingia nchi jirani wanapohama, kwa sababu hizi haki zisipozingatiwa, tumeona kwamba watu wakihama kutoka nchi fulani na kuingia nchi nyingine wanadhulumika kule, na wengine mpaka wanapata maafa na madhara ambayo si sawa. Kwa hivyo basi ni lazima hayo masuala yaweze kujadiliwa, hayo tuweze kuyakomboa.
Na mara nyingi mashirika ya utetezi wa haki za binadamu hushutumiwa kwa kuwa sauti za nchi za magharibi ama West. Mtahakikisha vipi hili halitatizi utekelezaji wa mkataba wa soko huru la Afrika?
Huu mkataba lazima uwe ni wa Waafrika kwa Waafrika wenyewe, na sisi kama wahusika hapa katika bara la Afrika, mipangilio yetu mingi ni ya kuhakikisha kwamba Wanaafrika wote au wakazi wa Afrika wanapata haki zao. Kwa hivyo hata kama tunapata usaidizi wa kifedha na rasilimali kutoka upande wa nje, lakini yale hayawezi kuathiri mipangilio ile ambayo sisi wenyewe tunaweza kuwa nayo ya kutekeleza huu mkataba na kuhakikisha kwamba haki zimelindwa na kila mmoja ameweza kupata haki yake kama vile inavyostahili. Kwa hivyo hata kama kuna usaidizi unatoka nje, lakini mipangilio ya kutekeleza lazima iwe imefikiriwa na kuhusishwa wahusika wenyewe katika hili bara ambao ni wananchi katika nchi hizi tofauti za humu bara Afrika.
Na wakati dunia inapojaribu kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kijana wa Kitanzania Innocent James akishirikiana na mwenzake wamebuni mabegi yenye mfumo wa umeme wa jua ili kuwasaidia wanafunzi katika maeneo ya vijijini kupata mwanga na kujisomea nyakati za usiku. Mabegi haya yanatengenezwa kwa kutumia taka mali kama vile mifuko ya seruji iliyotumika. Egan Sala anaarifu zaidi.
Mifuko hii ikiwasili kiwandani husafishwa kabla ya maandalizi mengine. Na hapa ndipo tani 2 za mabaki ya saruji hukusanywa kila mwezi.
Kwa mwezi tunaweza tukapata mabaki mengi sana ya simenti, kiasi kwamba kama tutayaachia yakamwagika kwenye udongo yanaweza yakaleta madhara kwenye mimea, kwenye udongo au kwenye viumbe vingine ambavyo vinaishi katika majani. Na
Uzalishaji wa aina hii ya mabegi ulitokana na watoto wengi kushindwa kujisomea vitabu walivyokuwa wakipewa na mwanzilishi wa kiwanda hiki kupitia maktaba yao tembezi.
walau 86% ya wale watoto waliokuwa wanatumia vitabu vyetu au wanaopokea huduma zetu za maktaba hawakuwa wanasoma vile vitabu.
Lakini kinachofanya begi hili kuwa la kipekee zaidi ni uwepo wa mfumo wa umeme jua ndani yake.
Begi kama unavyoliona tunaliunganisha na kipande kidogo cha sola, ambao sola hii inasaidia sasa kukusanya nishati kutoka kwenye jua, na inakusanya hii nishati kwa siku nzima, na hatimaye inaleta mwanga ambao unaweza kumsaidia yule mwanafunzi kuweza kujisomea.
Kwa wazazi na jamii, aina hii ya mabegi si tu yanasaidia watoto kujisomea, bali yanawapunguzia gharama.
Ule mwanga unasaidia kutosumbuka wazazi kuwatafutia taa.
Wanafunzi hawa ni wachache kati ya wengi wanaofurahia mabegi haya.
Taa ya nyumbani ilikuwa na mwanga mdogo, lakini taa hii ina mwanga mkali. Imenisaidia kusoma vizuri na kumuelewa mwalimu.
Kiwanda hiki kitakapokamilika kabisa, kitatoa ajira 180 na kufikia uzalishaji wa juu kabisa wa mabegi 15,000 kila mwezi.
Ubunifu chanya huo. Na iwapo ilikupita, mkutano wa kila mwaka wa viongozi kutoka chumi kubwa zaidi duniani unaojulikana kama G20 utaanza Jumanne mjini Bali nchini Indonesia. Mkutano huo wa siku mbili utakuwa wa 17 tangu kuanzishwa kwake na utahudhuriwa na nchi 19 ikiwemo muungano wa Umoja wa Ulaya. Alafu mamlaka ya sheria nchini Bahamas zinafanya uchunguzi wa makosa ya kijinai kwa kampuni la sarafu ya kidijitali la FTX ambalo liliwahi kuwa na thamani ya dola bilioni 32 ila sasa limetangaza kuwa limefilisika. Kampuni ya utafiti ya Elliptic imedai kuwa huenda sarafu zenye thamani ya dola milioni 477 zimeibiwa kutoka FTX katika muda wa masaa 24 tangu kutolewa kwa tangazo la kufilisika. Alafu mwanamuziki maarufu kutoka Marekani Dolly Parton amepokea tuzo ya dola milioni 100 ya ujasiri kutoka mwanzilishi wa Amazon kumradhi, Jeff Bezos na Lauren Sanchez. Tuzo hilo litatambua viongozi wanaotafuta suluhu kwa ujasiri. Mwisho mwa mitikasi hii leo ni TLM panapo majaliwa.